Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 nchini Kenya huko. Na leo bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kupost hapa vitu mbalimbali, lakini kikubwa ambacho kaweza kukiposti ni mapishi. Leo na Tanasha Donna Oketch ameamua kidogo awapitishe jikoni muone watu utaalamu wake. By the way, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumtoa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz, sababu zile za kwanza kwanza Juma Lokole aliweza kuzisema kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ni mvivu, yaani ni mtu ambaye ni mvivu, na Tanasha aliweza kulijibu pia hilo kuhusiana na uvivu kwamba Juma Lokole alisema Tanasha ni mvivu, yani ni mtu ambaye hapendi kupika, so watu wakaanza kusema labda hajui kupika. So lakini Juma Lokole alisema ni mtu ambaye hapendi kupika, hapendi kufua, hata kudeki nyumba hawezi. Inafika sehemu hata chumba chake kufanyia usafi ni shida. Na hizo sababu pia walishagawahi kumpa Hamisa Mobetto hiyo familia ya Diamond Platnumz. Hamisa aliwajibu kwa matusi kweli yani. Mara kama nyie mlikuwa mnaona mimi siwezi, kama mnasema nilikuwa hata sisafishi wala kutandika kitanda. Kipindi tunamaliza kufanya mapenzi na ndugu yenu mlikuwa mnakuja kutandika nyie kitanda. So vitu fulani hivi ambavyo Hamisa aliweza kuviongea. Lakini Tanasha pia alisema yeye ni mtu ambaye anapika kama kuna uhitaji wa yeye kupika, hawezi kupika kama kuna mfanyakazi. Ndio kitu ambacho alikisema. So alikubali kwamba labda ni mtu ambaye hapendi kupika. Yes, kama Juma Lokole alivyosema kwamba Tanasha hapendi kupika, lakini yeye aliweza kujitetea pia kwamba yeye anapika kama kuna uhitaji wa yeye kupika. Lakini kama hakuna uhitaji wa yeye kupika, manake hawezi kupika. Hawezi kupika kama kuna mfanyakazi wa kupika. Unaona bwana, so yule anakuwa anafanya kazi gani mpaka yeye aingie jikoni kupika? Lakini watu wengine wanasema mfanyakazi anakuwepo kama kusaidia vitu tofauti tofauti, lakini chakula cha mwanaume wako unatakiwa ukipike mwenyewe. Esma Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanasema kipindi kile ambapo alimeolewa na Msizwa, alisema kwamba bwana, mimi siwezi kukubali mpenzi wangu, mwanaume wangu, mume wangu apikiwe chakula na mfanyakazi wangu. Kwa hiyo manake yeye Esma anasema ukifika ule muda wa chakula cha mchana lazima nitoke dukani niende nikampikie mume wangu chakula. Then nikishamaliza basi narudi dukani. Lakini Tanasha Donna Oketch anasema yeye anapika pale kwenye uhitaji wa yeye kupika. Kama kuna mfanyakazi wa kupika haina haja ya yeye kupika. Kama kuna mfanyakazi wa kufua haina haja ya yeye kufua kwa sababu wanamlipa pesa. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye hapendi kuchukua majukumu ambayo anaona haya majukumu kuna mtu fulani ambaye anaweza kuyafanya. So Tanasha watu wakaanza kusema oh, ajui kupika na nini. Unaona bwana, ajui kupika na nini. Na Esma pia akasema Tanasha Donna Oketch kipindi yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, walikuwa hata wakienda kwake, yeye alikuwa hapiki ila anawaagizia chakula kwenye take away na nini. So kipindi Zari Boss Lady amekuja hapa Tanzania, akafika akaenda kuemea, akaweka vitu vya kula ndani kwenye mafriji manini. Esma alikuja kuandika kwamba wanawake ndo hawa Diamond Platnumz, sio wale ambao wanatuleteaga kutuchukulia vyakula vya take away. So watu wakaanza kusema huyo ni Tanasha Donna Oketch. Lakini Tanasha ameonyesha hapa jinsi ambavyo anaweza kupika na si kidhembe, na si kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Nadhani ni tuangalie hapo video ambazo Tanasha ameweza kuziposti akiwa jikoni anapika, na kiukweli ameweza, au sio?
Welcome to Tea's Kitchen. We are about to make some fried rice. The rice is cooking. Let's get it. What is food without garlic? Garlic, lazima. So this is what our fried rice is looking like. Time to switch off the heat.
Welcome to T's Kitchen. We are about to make some fried rice. The rice is cooking. Let's get it. What is food without garlic? Garlic, lazima. So this is what our fried rice is looking like. Time to switch off the heat. So this is what our fried rice is looking like. Time to switch off the heat.